Ameona ya kwamba hili limetokea kama ajali.
Upendo huvumilia.
Unamkuta mwingine unataka kufanya naye, anakuambia mimi kama ametoka nje ndio imekuwa mwisho.
Upendo huamshwa kwa upendo.
Lakini kwa lugha nyingine, kama itabidi, kama haibidi, si unampenda?
Kuwa na Yesu nyumbani.
Salama.
Yesu ndani ya baba.
Salama.
Yesu ndani ya mama.
Salama.
Na Yesu ndani ya watoto.
Salama. Kurunzi ya Jamii.
Nataka nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Nina furaha iliyo kubwa sana kuweza kukaribisha katika kipindi kipya kabisa kwenye msururu wa vipindi kwenye msimu huu. Huu ni msimu wa 5 ambao tunaanza Kurunzi ya Jamii baada ya kipindi cha mapumziko, na ninafurahi sana kwa sababu leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana nawe. Nimefurahi kwamba Mungu ametujalia kukuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujifundisha mambo ya familia. Nimekuwa katika pilika nyingi sana za kutayarisha kipindi hiki, na ninaamini kwenye msimu huu tutajifundisha mambo mengi makubwa muhimu ambayo Mungu ameweza kututayarishia katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Mimi ambaye natayarisha kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Mchanji, na nina furaha kubwa kuweza kukuletea pia wageni kwenye studio ambao Mungu ameweza kuandaa. Wageni wetu siku ya leo ni Bwana na Bi Buhatwa, Chris na Ann, ambao wanatokea taifa la Tanzania. Ni walimu, ni washauri, ni watu muhimu sana katika jamii, na hata katika msimu uliopita tuliweza kuwa nao wakitushauri, wakitufundisha, na pia Mungu ametujalia kwamba msimu huu tunaanza pamoja na familia ya Buhatwa. Bwana Chris na Ann, Bi Ann, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Habari ya familia 360?
Ni njema kabisa.
Njema sana.
Ninafurahi sana kwamba Mungu anawatumia kwa njia kubwa sana kumfanyia kazi, na leo pia mmeweza kufika katika studio kuweza kujadiliana pamoja nami na kumwelimisha mtazamaji.
Amina. Amen.
Amen. Na nashukuru sana kwamba tutakuwa na wakati mwema. Moja kwa moja leo tunataka tuanze, sijui kwa motisha gani, lakini mada imepangwa ikapangika. Kuna mambo mengi ambayo tutajadili huu msimu, lakini nilikuwa ninafikiria kwamba tuanze na mada ambayo ni ya kutuchangamsha kidogo ili tuweze kuset pace ama kuanza ule mwanzo ambao umechangamka, ili tunapoingia katika msimu wa Kurunzi ya Jamii tunakuwa na bashasha na nguvu nyingi, licha ya kwamba unajua Kurunzi inamulika mambo mazuri, inamulika mambo mabaya,
Mambo mabaya
Maana ni kurunzi.
lakini yaliyojificha, yale ambayo wakati mwingine tunapozungumzia yanaleta utata, unasikia yanakugusa mahali, lakini yote ni kwa sababu ya kuelimishana.
yaliyojificha.
Kwa hivyo tuko na kazi.
Amen.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Karibu.
Na wewe mtazamaji wetu, nadhani kwamba uko tayari. Naamini kwamba Mungu ameweza kukujalia kwamba tutatembea na wewe vizuri hadi tamati ya huu msimu. Hata mimi niko tayari. Niko tayari kujifundisha, niko tayari kuomba hapa na wazazi wetu ambao walitutangulia.
Amen.
Niko tayari kusoma, na huo ndio moyo, yani spirit ambayo inafaa kutuelekeza katika mambo ya jamii. Kwa hivyo leo tunaangalia mada ya kwanza, nayo tunauliza swali.
Amen.
Je, mapenzi peke yake yanatosha kuweza kuiendesha ndoa? Is love enough to run a marriage? Yaani hilo swali ni linakaa liko na mjadala mzito. Ann na Chris, nyinyi mmemaliza miaka mingapi katika ndoa? Huu mwaka tunakata keki ya mwaka wangapi?
34 na inaenda.
34. Chris anakaa ni kama hajui vizuri. Ann, wewe lazima una namba halisi.
Yaani tunakaa tunaona tu kama ni jana, si ndio?
Alafu hata mna watoto wakubwa sasa, mnadhani tu it's just the other day.
Miaka 34.
Ann ameisema kwa uhakika sana. Amesema miaka 34. Chris hakuwa na uhakika.
Si unajua namba za watoto za nani?
Namba tarehe za kuzaliwa na anniversaries, kina mama ndio wanakumbuka sana.
Wamama ndio wako mstari wa mbele.
Lakini tunawapenda, tunawaenzi. Hii jamii mmekuwa mchango mkubwa sana katika familia.
Asante sana. Asante sana.
Amina.
Kwa hivyo katika miaka hiyo 34, ni mapenzi peke yake ama ni kitu gani kingine ambacho mlichokiongezea katika kuendesha ndoa?
Upendo, si ndio?
Upendo.
Upendo ina mambo, inategemea na tafsiri ya upendo, kwa sababu uzoefu kwa mimi kuwa ndani ya ndoa, kuna ile miaka miwili ya mwanzo ile ambayo hata ukitembea ukanyagi chini, yani uko kama unapaa.
Unakaa ni kama unapaa.
Alafu inakuja miaka mingine ambapo sasa kuna vitu vinaanza, wanasema unaanza kuona uhalisia sasa kwamba huyu ndiye mke wangu, ndio unaanza kujua na vingine ambavyo hukuviona.
Ndiye.
Unajua ukiwa ndio leo nadhani watu walisema upendo unakuwa kama huoni wakati hivyo. Sasa ile hali ya hamasa ambayo inakuwepo yani ni msisimko zaidi kuliko upendo wenyewe. Upendo nadhani safari inaanza rasmi baada ya ule msisimko kutulia. Sasa ndio upendo unakuja. Ni unakuja kutokana na kumfahamu mtu, kuna vitu vinavyokugusa, kuna mambo ambayo huyakubali lakini unachukuana nayo. Na ndio nakubaliana na wana definition ya kusema ni principle, ni kanuni. Upendo sio hisia. Upendo inajengwa na kutokana na jinsi ambavyo umemfahamu huyu mpendwa. Kuna madhaifu yapo, lakini kuna yale ambayo unaona yanakubariki. Kuna vitu unaona kabisa kama Mungu asingenipa mwanamke wa jinsi hii, pengine ningepata shida. Kwa hiyo mimi ninavyoitazama ni katika namna ambayo upendo unabeba nafasi kubwa sana katika masuala ya kusema ya kwamba swali linavyosema kwamba je, inabeba ndoa. Mimi kwa upande nitasema kuna vitu ambavyo nasema ni ndio, kwa sababu hata kama unasema unajipa maarifa ni kwa ajili ya kurekebisha na kutunza huo upendo ambao umeanza.
Sasa tuseme kwenye viungo vya msingi upendo unachukua asilimia kubwa.
Yeah. Nadhani si tu kuchukua asilimia kubwa, upendo ndio kitovu chenyewe, kwa sababu sikiliza Alice, maneno ya hata ya Yesu anasema mkinipenda mtafanya nini? Mtazishika amri zangu. Mimi ninavyoona upendo ulinisukuma kusoma. Mfano, ninajua love language au lugha ya upendo ya Ana. Kama sio upendo nisingesumbuka kutaka kujua. Upendo unanifanya nijaribu kujua ni vitu gani nikifanya vinatushika. Unajua unapokuwa huna upendo, mfano Alice, tunaambiwa hata katika ukiwa unafanya shughuli yoyote, hata kama ni kazi, anasema ukifanya kazi ambayo huipendi kwanza itakuchosha. Wanashauri fanya kazi ambayo wewe unaifurahia. Sasa ukifanya kitu huna mapenzi nacho, kwa kweli hutajiendeleza, hutachukua juhudi. Nimeshasikia na wahubiri wengine wanasema upendo sio unaojenga unaofanya, lakini mimi nasema hivi kwa uzoefu kwamba huyu mpendo ambaye tumekutana naye akiwa na meno yake 34, 32 na mimi na 32, tumekutana wakubwa. Nimetoka simjui, hanijui, nimeguswa moyo nikamwambia I love you, hata kama nilisema I love you kwa sababu ya msisimko, lakini unavyoendelea kuishi naye ndio unagundua mambo mbalimbali ambayo yanakufanya ushikamane naye.
Ya sisimko.
Mengine yanatokana na huo upendo yanayokupelekea kujiongeza, kufanya ubunifu, kwa sababu si unampenda. Kama upendo usingekuweko, na nadhani Paulo alikuwa sahihi. Kuna mahali labda nisiongee sana, lakini kuna mahali ukisoma unaona mtu anasema kama nisingekuwa na upendo, hata kama ningefanya mambo makubwa ni bure, lakini kwa sababu kuna msingi inaleta utofauti. Maana hivyo labda niishie hapo kwa sasa.
Kwa Chris upendo ni chombo muhimu sana, ni kiungo. Huu upendo unatosha kweli?
Mimi ninavyoamini upendo ni kanuni. Na kama upendo ni kanuni, una nafasi ya kutosha. Yaani unatosha kabisa. Upendo unatosha. Tunachochanganya wakati mwingine ni ile harara, infatuation, upendo, yani Upendo na infatuation, ule upendo vinafanana, yule
Yeah. Vinataka kufanana lakini
Kuna
upendo
vinatofautiana ule uzito sasa, lakini vyote vina sura ya kufanana mwanzo.
ehe.
kwa kuanza
Sasa mahusiano mengi, mtu huwa unaona, yani umemtamani mtu, basi unaona kwamba tayari nimempenda, na unaingia unasema nimekupenda.
You are infatuated, yeah.
Huwa vijana wakija kwa mashauri, huwa ninawaambia kwanza wasome hiyo, unajua neno kupenda ni nini? Ukiwa na akili zako timamu, ili usije ukasema nilidanganywa. Unaweza kuwa umezoea kusema nakupenda, nakupenda ni nini?
Hicho kinachokufanya useme
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alifanya nini? Alifanya nini?
Akatoa.
Akautoa uhai wake, akamtoa mwanaye wa pekee. Sasa ametuelekeza, ametupa kielelezo, upendo unatoka kwa Mungu. Sisi tumeudakia huku, tumeulukia, tunaujua huo upendo. Tunachokifanya katika jamii ni upendo. Na ndio maana mjadala unakuja kwamba jamani, hivi upendo kweli unatosha? Mwingine anakwambia haiwezekani, hauwezi ukatosha.
huwa unachoka mahali.
Unafika mahali haiwezekani. Upendo unatosha, upendo ni kila kitu katika maisha. Sasa swala ni kwamba tunaujua huo upendo.
Sababu mwingine hata wanauliza swali, kwani tutakula mapenzi? Tumeingia katika ndoa, tunasema tunapendana. Sasa ndugu Chris, mumeingia na Ann, mko kwa ile nyumba mnapendana. Sasa baada ya kupendana sasa
Unajua Alice, ndio kama anavyosema Ana, tafsiri hiyo ndio inapoleta shida. Ukitumia katika misingi ya neno la Mungu, Mungu alipotupenda akafanya 1, 2, 3.
inachukua tofauti. 2, 3.
Sisi upendo unataka unapokaa na mtu mmekaa tu mmebariziana ndio upendo. No, no, no. Ni zaidi ya hilo. Ni kwamba kama anavyosema ni kanuni ya kufanya kitu ambacho unambariki mwenzako kwa kila unachokifanya. Na kama unambariki kwa kila unachokifanya, ndio uhakika unapokuja kwamba ndoa inajengwa na upendo. Maana ndani yake kuna vitu vingi ambavyo vitakupelekea kufanya ndoa isimame. Yeah.
Na sasa umezungumzia juu ya infatuation ama ile mihemko ambayo inaamka wakati ambapo mtu anasema niliona huyu msichana nikasikia ni kama
Mihemko ya
Yaani nilipomwona tu.
kuna wadudu wanatembea kutoka kichwani mpaka miguuni mpaka sasa kuna wakati hivyo vitu vinaisha sasa.
Mwingine sasa,
Hiyo mihemko.
mihemko lazima iishe kwa sababu sio vitu halisi. Lazima iishe. Kwa hiyo kama utaoa kwa sababu ya mihemko, umemuona ukasema ai, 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 shepu yake, ile smile yake, tabasamu yake. Kuna saa tabasamu itaondoka, utakutana na ajali, sura itakaa imepinda hivi.
Anavyotembea.
Utampenda bado? Kuna saa mguu utakuwa haupo, utampenda bado? Kwa hiyo hiyo mihemko ambayo ndiyo mingi, ambayo haina akili. Manake katika mihemko ndio pale mtu anakuambia mimi siwezi kukubali aniache. Akiniacha huyu mimi najiua. Ukishafika hapo, hizo zote ni dalili za mihemko kwamba wewe sio upendo. Na kijana anayenisikiliza mahali hapo, nakutana kijana anakuambia kama unaniacha mimi bora nife. Hicho kichwa kigonjwa hicho. Yaani jua kabisa huyu ana matatizo, kimbia, ondoka, ondoka huko.
Tena mwache haraka kabisa.
Kwa sababu hiyo ni mihemko. Mihemko ni ile ambayo mtu hawezi kusikiliza hata anapoambiwa, unajua usitoroke kwenda kwa huyo kijana usiku sio sawa. Yeye anaweza karuka hata. Hiyo ni mihemko kwa sababu haina akili. Upendo una akili, una tafakari, unapima mambo.
Unapima.
Lakini hii mihemko haipimi jambo. Haipimi hata kidogo. Haitoi mihemko, haitoi nafasi ya kuangalia hivi hiki ninachokifanya matokeo yake yatakuwa nini, na hayo matokeo nitaweza kubebana nayo. Mihemko yote ina msingi ya mwovu kwa mtazamo wangu.
Yeah.
Maana nimesema hili jambo lina mjadala, lakini mimi kwa mtazamo wangu kitu chochote ambacho kinapinga kanuni ambazo ni bora za ukweli, kwa mtazamo wangu ninakiona ni kitu ambacho hakiko sawa, kina mikakati ya mwovu.
Lina
Kwa hiyo ndani yake ndio hapo unapoweza kukuta Alice, wakati mwingine sasa ile mihemko, kijana anamwambia mimi jinsi nilivyokupenda siwezi kutulia mpaka tumevuka mipaka ya mahusiano. Yote hiyo ni mihemko tu. Ukikaa hivi ni moto kabisa, ukikata ukiegemea ni moto kabisa. Mihemko, mihemko kwamba unavunja kanuni. Si umeipanda kichwani, mbona ukikaa na kaka yako hivi uvunji mihemko hiyo?
Mhm.
Japokuwa kwa hiyo mwovu ameweka vitu vingi sana katika jambo takatifu.
Mm.
Neno upendo ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe, na mwovu amehakikisha nacho, amekiwekea mkono, ameingia humo tena, amekikoroga koroga, amekivuruga vuruga. Kwa hiyo kinachezewa tu, nimekupenda, kitaimba kwenye nyimbo, kitafanywa nini, yaani kitu ambacho ni cha thamani kimefanywa fujo, na ni mkakati wa mwovu kufanya fujo hizo.
Mhm.
Tuko hapa kuamshana kwamba jamani, turudi kwenye mstari.
Mhm. Ndugu Chris, una jambo la kuongezea katika sehemu hiyo?
Mi nitaka tu kusema tu kwamba katika hii
Mhm.
tunaongea katika lugha ya kawaida sana, tuzungumzie mambo ya oxytocin sijui nini hizo.
Mhm.
Tunaongelea tu ile hali ambayo mtu yeyote anaelewa bila kuelezwa maneno mengi kwamba kuna vichocheo sijui kuna homo.
Mhm.
Tunachosema ni kwamba katika tu hali ya kawaida kuna vitu ambavyo mtu lazima avitazame, avibaini kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji kuruhusu ushauri ambao utakufanya uone. Na ndio maana katika lugha ya kawaida mwingine akasema, unapoingia kwenye masuala ya mahusiano, ruhusu basi awe ni baba au mama au anko wa kukwambia hii njia unayoiendea ina shida. Yaani usiende tu wewe, lakini uruhusu mtu mwingine akupendekezee jambo ambayo unamwamini. Maana wanaposema ile lugha ya Kiingereza wanaposema love is blind, ni kwamba yani kuna mahali umezama, na ndio hiyo ambapo mtu anasema hiyo sio love, hiyo ni infatuation.
Akuangalilie.
Mtu anasema tu yani nilipoingia tu pale ndani, alipotokea moyo ukafanya pa. Kijana mmoja alisema alienda wakati yuko chuoni mwaka wa kwanza, maana nilimuuliza mlikutana wapi na huyu binti? Anasema anko, alipopita hivi moyo ukafanya pa, nikamfuata, akageuka, nikamwambia you are beautiful. Sasa kama hicho ndio kigezo, maana yake hapo Kiingereza umekuwa infatuated, hujampenda, humjui. Maana kumjua ndiko kunakoleta kumpenda mtu, kwamba umemfahamu, umemkubali, kuna mapungufu, lakini unaguswa moyo na inakuwa ni kanuni yako, na hata unapofanya mambo unafanya kwa sababu umesukumwa, kwa sababu umempenda.
Mhm. Mhm. Mm. No, mpenda.
Yeah.
Mhm.
Na Chris, nafikiri pia wakati mwingine unaweza ukawa hujamfahamu mtu vizuri,
Mm.
lakini ukaamua kumpenda.
Mm. Kweli.
Hapo zamani mtu alikuwa analetewa tu, huyu ndiye mume,
Watu walikuwa wanashikwa,
Mumeo, yeah.
huyu ndiye mke
wanabebwa na
Mke.
wako. Hamfahamu, hajaonana naye, lakini anaambiwa huyu ndio mke wako, huyu ndio mume wako. Ndio maana nikasema kupenda ni kanuni, kwamba aha, kwa hiyo hapa kinachohitajika ni nini?
Mhm.
Enyi waume wapendeni, mke tii. Kwa hiyo anachoambiwa chochote anatii, anachoambiwa, yani yeye amejua tu kwamba mume ni wa kumtii. Na ndipo hapo maendeleo na mambo yameendelea kuja. Sio unatiitii kila jambo. Kwa hiyo habari nyingine ikawa imeendelea kuingia katika kanuni Mungu alizoziweka kwamba wanawake watii, wanaume wapende, mume mpende mkeo, mwanamke tii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini vitu vikaingia hapo kidogo. Hebu sema kidogo, naona.
Na labda niongezee tu katika kutii kuna maneno hapo ndipo kwenye shida. Juzi nilikuwa naongea na vijana fulani, mtu mwingine akasema, utamjuaje kwamba huyu mwanamke anayenikubali leo atanitii siku zote? Maana ninamuona kama simuelewi elewi, ni kwamba anakubali tu nimuoe alafu atanibadilikia huko ndani. Kwamba kuna hayo maswali na mashaka kutokana na mazingira yaliyopo.
Mm.
Unajua hapa katikati nilikuwa najaribu kusoma vitu fulani vilivyopelekea hizi habari za feminism, haki za wanawake na nini. Ukisoma kuna vitu ambavyo watu wa Mungu waliviacha, kwamba Mungu anataka hizi kanuni.
Mke mmoja mume mmoja, hivyo tupendane, wewe tii. Lakini kukawa na mambo ambayo mtu akifika akimchoka mwanamke anamuuza. Sasa ile ndio ilizaa hata haya mabadiliko ambayo leo tunayasonta kidole, lakini unasema hivi chimbuko lilikuwa ni nini? Kuna vitu vilipita hapo katikati. Kwa hiyo ndio nasema tukirudi katika ile mianzo ya Mungu alivyoweka mwanamke na mwanaume, aliwaumba kwa mfano wake, nao watakuwa wataambatana. Kanuni hii ikifuatwa, hizi changamoto tunazoziona leo zitapungua. Na neno hili tunalolizungumzia leo, je, upendo utashika? Utashika. Niseme, nimalizie kwa mchango wangu katika kile kipengele hicho. Hivi Adamu alipoletewa tunda alishaambiwa usile. Alipoletewa na Eva, unadhani kwa nini Alice alikula? Yaani kwamba anajua kabisa Eva kaharibu.
Ashajua amefanya makosa.
Ndio, kwa nini alikula?
Aliona ni mke wake, sasa heri ya wafe wote.
Tena alikula akiwa anajua,
Yaani yule yani yeye yule alidanganywa, lakini huyu jamaa huyu alikula kwa nini sasa alikula?
Alifanya kwa kujua.
kwa sababu ya upendo.
Kwamba hili ni letu wote. Anasema litakalo kuwa na liwe.
Likue.
Naliwe. Na muachaje sasa huyu?
Na mwachaje? Maana sasa tena pengine ndio alikuwa anamwambia Adamu kweli, labda alibisha Adamu, ndio umefika hapa unaniacha na kwenda mwenyewe.
Ndio nimeshapewa niambatane naye.
Sasa ndio nasema upendo tukitumia misingi ya, au kanuni ya Mungu kwa mwanadamu, ndipo inapoleta utofauti, kwamba kuna utofauti ya kile kinachotumika kama mapenzi, upendo katika maisha haya tulionayo na uhalisia ambao tukitumia kigezo cha Mungu na upendo. Kwa mfano, Mungu ni nini tumemfanyia mpaka Yesu afe? Hakuna.
Hakuna.
Lakini tu ni kwamba, na ndicho kinachomsukuma Mungu. Yani kwa nini Mungu anatuvumilia hata sasa? Ni kwa sababu ya upendo, na Mungu ni yeye ndio upendo wenyewe. Sasa ndio nasema nini kinashika? Pamoja na maelezo ambayo sema oh, maarifa, lakini ukweli unabaki pale. Lazima kiwepo kitu cha kukusukuma kushika. Yeah.
Kwa hivyo kuna kikubwa ambacho nakipata katika sehemu hii ya utangulizi ni kwamba kuna ule mtazamo kibinadamu, lakini kuna kusudi la Mungu na kupeana hii zawadi kubwa kwa mwanamume haswa. Kwa mwanamume haswa kupenda. Hivi kwamba sisi wanawake hatufai kupenda.
No. Labda nisichangie hapo. Si tu kwamba wafai. Unajua ukisoma yale maandiko, kuheshimu, kutii kwenye Waefeso 5 mstari wa 33 unazungumzia wanaume kuwapenda wake zao na wake kuwaheshimu waume zao. Huyu alikuwa ni Paulo. Na bado kuna mahali anazungumzia habari ya hiyo ya utiifu, lakini ukiitazama ni kama yani vinapelekana. Kwa mfano, mimi na Ana lazima niwepo na sehemu ambapo kuna mahali nitamrespect,
Tamuheshimu.
nitamuheshimu.
Utamheshimu.
Kwa sababu kama ninamheshimu kuna vitu siwezi kufanya kwake kwa sababu ninamheshimu, kwa sababu ninampenda. Yani ni vitu ambavyo kama vinageuzana hivyo, kwa sababu hata kuna mahali Paulo anawaambia wale wabibi watu wazima wawafundishe wajane, Tito, anazungumzia mabinti kufundishwa kuwapenda waume zao, kuwatii hivyo.
Katika Tito. Kuwatii.
Sasa ndio nasema ni mambo ambayo yanakwenda kote, kwa sababu upendo, mtu anapokutii anakutii, si amekupenda ndio sababu anakutii, na wewe unampenda kwa sababu kuna kakitu ambako upande wa pili na wewe unatii. Kwa mfano, kuna vitu anavyo akakupendekezea, unapoenda kuvifanya umetii.
Kwa nini nauliza hilo swali? Wakati mwingi watu tunapokuwa na mafundisho ya familia, unajua wazungumzaji wana aina ya mipangilio ya mahubiri na kadhalika, na vile ambavyo tuna nini kwenye Biblia, na wanasema kitu ambacho mwanamume alipewa ni yeye, kazi yake ni kufanya nini? Ni kupenda.
Kupenda.
Mwanamke anapoingia katika hali ya kuanza kupenda, ndipo matatizo yanapoingia, anaanza kuingilia sehemu ambayo si yake. Sasa nataka tuelewe vizuri tunapozungumzia juu ya mwanamke kupenda ama mwanamke kutii, inakuwa katika msingi gani?
Kwa sababu watazamaji wetu wanapata mafundisho mbalimbali, na pia tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana.
Yeah.
Kuna uwezo wa mwanamke kupenda, kwa sababu kuna zile hisia tulisema ambazo ni za mwanzo, na tumekuja tukaelimishana hapa kwamba ni principle ama ni kanuni ambayo haina mhemko.
Kanuni.
Inaelewa, inafanya maamuzi, inajua uongo na ukweli, inajua kwamba hili linaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, sitafanya.
Yeah.
Linaweza kuuliza wakati ambapo mtu anaenda kinyume, kwa sababu wakati wa mihemko hakuna maswali. Ni mihemko tu inaendelea na kupenda na kupenda, yaani ni kama ambaye umefungia macho.
Yeah.
Sasa wakati mwingi, wakati ambapo watu wako katika ndoa na ile principle, ile kanuni inaanza kufanya kazi, wengi wanaiangalia ni kama sio upendo, kwa sababu haina ule mhemko. Sasa vile wewe utakavyotafsiri na kuelewa kwamba mke wangu ananipenda, ndio maana ananiuliza maswali na sio kwamba hanitaki.
Aha.
Sasa hapo hapo ndio nataka tujenge kauli ya kuuliza mwanamke anapotii, ule upendo uko ndani ya uko kutii ama hauko?
Labda niulize swali hapo hapo halisi. Mfano, nitumie binafsi, yani uzoefu binafsi. Niliwahi kuumwa. Unanielewa?
Kuumwa, kuugua, kuwa mgonjwa.
Kuugua, kuwa mgonjwa. Niliwahi kuwa mgonjwa. Ugonjwa wangu ukaonekana unahitaji nifike mahali niache hiyo aina ya kazi niweze kupata nafuu.
Haya.
Sasa unapoacha kazi,
Mtakatifu.
unapoacha kazi, mnaishije?
Sasa Chris, uliumwa ukatakikana kuacha kazi, si tupumzike kidogo alafu tu
Karibu.
mada imekuwa moto na nzito.
Alafu.
Muda wetu umeisha, mpenzi mtazamaji, tunaingia katika pumziko fupi, tunaangalia mada ambayo inauliza, je, upendo pekee ni kigezo katika ndoa ama kuna jambo lingine la kuongezea pale? Usiende mbali.
Kuwa na Yesu nyumbani,
Salama.
Yesu ndani ya baba,
Salama.
Yesu ndani ya mama,
Salama.
na Yesu ndani ya watoto.
Salama. Kurunzi ya Jamii.
Even if you don't do it, I'm here to tell you that I will still worship you tomorrow. I'll still be there. You are still my God. Without specification, you can't proceed safely. So that you are going into marriage with already statements of forgiving your husband and your wife. And you say, when my husband does this mistake, can a creature claim to have always existed? This father is the father of your father and your father too. So our best bet in life is to work hard. The world without rules is untenable. Then do we need rules?
Welcome to For Christ Inside Out. This is a series just for you as a child to understand how you can live for Christ inside and outside. We'll be going through the acronym Celebrations.
You better be kidding. For eggs and tomatoes, what else do I have?
We have skits, crafts, and music coming up. We would like you to be involved. Don't miss.
I want to go. I am going.
Let me say what I mean. Let me mean what I say. A champion of integrity.
If you love me, keep my commandments.
Praise be to you, O Lord.
He wants to commune with us. He's a loving father.
From everlasting to everlasting.
I give you thanks.
We've learned that God is love.
Yeah.
And God is interested in each and every one of us, and He created all of us unique.
His nature, his law is love.
He is unjust to have put me in this situation and put the other in a situation better than I.
So what the law does, it helps us understand sin better. If there was no law, there's no sin.
Yes. Yes.
And if there's no sin, Christ shouldn't have come anyway.
Jesus whispers sweet
There are some of you who have begun that walk, and you're very curious, and Christ is always willing to aid you in that walk.
In all of life's ebb and flow.
God's law is freedom.
Let all things now living sing a song of thanksgiving. Let all things that have breath praise the Lord, for he's worthy. Come everyone and join in breath of praise.
Kuwa na Yesu nyumbani,
Salama.
Yesu ndani ya baba,
Salama.
Yesu ndani ya mama,
Salama.
na Yesu ndani ya watoto.
Salama. Kurunzi ya Jamii.
Ningependa kukaribisha mpenzi mtazamaji kwenye runinga ya Hope Channel na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Ikiwa unajumuika nasi kwa mara ya kwanza, huu ni msimu wa 5 ambao tunaangalia Kurunzi inamulika wapi. Tunakukaribisha kwa njia ya pekee uweze kujumuika nasi siku ya leo na siku nyingine zote ambazo tutakutana katika juma ili uweze kujifahamisha mambo muhimu katika Kurunzi ya Jamii. Kwenye studio nina wageni maalum. Mimi ambaye nakutayarishia kipindi naitwa Alice Minyu Mchanji. Wageni wangu ni Bwana na Bibi Hatwa, Chris na Anna, wako hapa ili kuweza kutuelimisha na kutuelekeza. Na ni marafiki zangu wakubwa sana, na nafurahi kwamba wamekubali mwaliko wa kuja ili tuweze kujumuika pamoja. Karibuni tena.
Asante sana Alice.
Na leo ni kipindi cha kwanza kabisa na tuna furaha sana.
Sana.
Mimi pamoja na watazamaji tumerudi na tunafurahi.
Yeah.
Mgeni anapokuja kutembelea baada ya muda mrefu, kunakuwa na furaha sana.
Sana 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 sana.
Na tunashukuru. Leo tunauliza mada ambayo ni nzuri sana.
Tunamshukuru Mungu.
Tunauliza, je, upendo ni kigezo cha pekee kwa ajili ya kuelekeza ndoa ama kuna jambo lingine? Na tumekuwa na majadiliano hapa na tunajaribu kuona ni nini Mungu anahitaji. Tumeona kwamba ule mtazamo wetu kama binadamu kwa ajili ya upendo kabisa unajikita katika mihemko na vitu ambavyo tunavihisi, na vitu hivyo vinakwisha baada ya muda. Zile hisia za kupenda mtu na kutaka kukaa pamoja naye zinaondoka, majukumu yanaingia, wakati mwingine watoto wamekuja, kuna magonjwa, kuna mambo mengi ambayo yanaingia, na ndoa inahitaji kufanya kazi. Sasa ile mihemko inahama, inatoka katika mihemko inaingia katika kanuni. Kumpenda mtu licha ya kwamba ana mapungufu ya hali ya juu, kumpenda mtu licha ya kwamba ni mgonjwa, amelemewa, ako kitandani hawezi kuamka, kumpenda mtu licha ya kwamba amepoteza kazi yake. Je, wewe umefikia kiwango cha kumpenda yule mwenzi wako hata wakati ambapo hapendeki? Tunaangalia kanuni za upendo. Karibuni sana.
Asante.
Sasa tumefika katika sehemu Chris alikuwa anatangaziwa hali ya hatari ya ugonjwa. Ulifanyaje?
Sasa katika hali hiyo ya ugonjwa nikabidi nifike mahali nisimame kufanya kazi. Na tukawa sasa badala ya kuwa wote wawili tunapata mkate kuleta kitu mezani, ikawa ni Ana peke yake ndiye anafanya nini?
Anapata.
Analeta kitu mezani. Lakini wakati hali maisha yanaendelea, na mimi afya yangu haiko vizuri sana. Kwa hiyo kila kitu tulikuwa tunamtegemea. Kwa hiyo siku moja akaja jioni moja, wakati sasa amerudi tunaongea, akasema
Sasa mbona unatoa siri zetu?
hapana, habari, achana habari, natoa ushuhuda. Ninajaribu lazima ninachotaka tuone kanuni inavyofanya kazi.
Ana, tulia, tulia. Tunataka kuona kanuni.
Kwa sababu Alice umesema upendo ni wanaume. Yaani Mungu ameweka tupendane. Anapotoa amri ya kusema mpendane, hasemi tu
Wanaume
upendo ni kwa wote. Sasa hizi zile kanuni za ndani ya ndoa za kuheshimiana na kupendana ni katika kufanya ili kuwe na anayesema, anayesimamia, na
Za kiuongozi.
na anayesikiliza.
ndio kuna mali anayesikiliza na kutoa ushauri na kujenga. Kwa sababu mwisho wa siku lazima kuwe katika kila kitu kuwe na kiongozi. Yani itakuwa fujo kama hakuna leadership, lakini
Uongozi.
Mm.
uongozi lazima uwe na support ya kuona namna mambo yanavyo.
Mm.
Kwa hiyo ushuhuda huu nao usema binafsi, kwa sababu tunataka wasikilizaji waelewe. Mimi nazungumzia uzoefu.
Mm.
Alipokuja jioni moja akasema, Chris, hii ATM kadi yangu hii hapa.
Akakupa.
Akanipa. Password ni hii hapa. Sasa kwa sababu wewe ni baba, ndio kichwa, utafanya majukumu yote ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa budgeted kwa kubezi kwenye kadi hii. Halafu hiyo nyingine kama baba wewe utaona tunaendaje. Mimi nilitafsiri hiyo kwamba ni upendo wake kwangu na kunipa nafasi. Anasema Kiingereza nikisema she gave my voice back.
Mm.
Alinipa sasa kusema kama baba. Maana unajua inapofika kwenye pesa ndio inakupa kidogo authority, kwamba alinipa mamlaka.
Mm.
Yani na mimi kwangu ilikuwa sio utii, ilikuwa ni upendo. Nadhani unanielewa na nadhani watazamaji wetu wananielewa kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ni kwa watu ambao wanapendana, na wakati huo tuna watoto kadhaa.
Mm.
Ni kwamba mimi ndivyo nilivyotafsiri, na haikunipa shida ilipofika mahali ambapo mama yake aliugua, nikafika mahali nikasema no, kama ni shule wache isubiri, anahitaji support, kwamba anapomuuguza mama ambaye amepata shida kubwa ambayo inahitaji uangalizi, anahitaji faraja. Kwa mimi kusema hairisha masomo haikunipa shida, kwa sababu ninafanya kwa mtu anayenipenda na mimi narudisha upendo, na haiji kwa kupanga. Yani unajikuta na wewe unaguswa moyo kufanya kitu ambacho unaona wala huulizi mara mbili.
Unauishwa tu.
Kwa hiyo nilitaka hiyo watazamaji waipate kwamba upendo ni kwa pande zote mbili na unajengwa kutokana na vile vitu mnavyovifanya. Ukiniuliza sema sasa upendo unatosha, ni kweli upendo ndio unaofanya mtu hata kuvumilia mambo ambayo mtu mwingine akisikia anasema haiwezekani. Imewezekana kwa sababu wewe kwako imekuwa ni kanuni kwamba huyu ni wa kwangu, ninawajibika kumpenda, na kupenda ni kufanya kitu ambacho kitambariki. Nadhani umenielewa Alice, na nadhani watazamaji wamenielewa pia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Na umetoa mfano ambao kwa kweli ni mzito sana, kwa sababu wakati ambapo unamchukua mwenzako zaidi ya vile unajichukulia wewe mwenyewe, inaonyesha jambo kubwa sana. Na huu upendo hata unaweza kuonyesha hivyo mwenzako na asione kana kwamba ni kitu umemfanyia, lakini wewe hautasumbuka ndani yako kwa sababu ya umfanyii kwa sababu yeye aone, unamfanyia kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu anaiishi ndani yako.
Exactly.
Amen.
Exactly.
Mungu anapokosa katika ile hesabu, ndipo kwa maana inaanza kuchukua mfano wa nilikufanyia, ninakufanyia na hauoni.
Ehe.
Yaani tunaanza sasa kuhesabuliana, nilikutendea kitu fulani, nilikufanyia kitu fulani.
Yeah.
Ann, una jambo la kuongeza katika sehemu hiyo?
Ninachotaka kusema katika sehemu hiyo kwa kweli ni swala la kanuni. Na hiyo kanuni kama ulivyosema sio kwamba unajifanyishia.
Mm.
Unajua, mimi nilijiambia kwamba ninaingia kwenye ndoa kwenda kuwa mbaraka.
Amen.
Kwa hiyo akilini mwangu habari ya kwamba labda kuna kutoka au kuna nini haipo, na sikuipa nafasi na sitaipa nafasi, japo kuna ukweli kwamba huwa yanawezekana, lakini ninarudi pale pale, unajinenea imani, unajinenea maneno yanayowezekana.
Mhm.
Na kwa maana hiyo tumefika kwenye kipindi cha nyakati ngumu.
Mhm.
Kanuni nyingine inasema watendee wengine unachotaka
Ndio.
Kutendewa.
kutendewa. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ule ukurasa wa 9 pale chini anasema upendo huamshwa kwa upendo. Kwa kila unachokifanya ndicho na chenyewe kitarudi, hata kama itakuchukua miaka mingi, hilo jambo litarudi tu.
Na mimi nilipofanya sikujua hata iki, yani nilishangaa tu sana anavyozungumza, lakini mimi sikujua kwamba ingemgusa kwa kiasi hicho. Lakini yeye alipofanya hivyo, na hata kipindi kwa kweli ninauguliwa na marehemu mama, akaacha masomo, alikuwa anasoma Kenya, akaacha. Nikasema sasa unapoacha hata wazazi wako watakufikiriaje? So wataona sasa mimi sasa hapa imekuja. Akasema hali ya mama ni mbaya, lazima nikusaidie.
Amina.
Na mimi hicho kitu kikanigusa katika maisha kiasi kwamba maisha yakaenda yakaenda, na yeye ikafika mahali wazazi wake wakaugua. Ni mimi nilikuwa wa kwanza kusema hawa wazazi lazima tukae nao. Umenisaidia kuhudumia baba yangu, mama yangu mpaka wamefariki wote. Hao sasa ni zamu yetu. Tena tukawa tunaliwekea kwenye maombi kabisa, tunamwomba Mungu atupe kibali tukae na hao wazazi tuwalee. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo upendo huamshwa kwa upendo. Upendo ni kanuni. Hutendi ili kumnunua mtu. Hutendi ili yani sijui niiwekeje, lakini ndivyo ambavyo nilijikuta inanisukuma na tukachukua wazazi, tukakaa nao wazazi wake. Sikukutana na ile changamoto ya kwamba labda sasa nifanyeje, kwa sababu kuna upendo unaonifanya nifanye hivyo. Sasa napozungumzia kwamba haya maneno ni kanuni, labda niache, labda kama una swali nitaka kuendelea kwenye sehemu nyingine kidogo.
Unaweza unganisha tu.
Ninapokutana na vijana wanakuja kwa ushauri. Kuna vijana fulani waliokuja kwa ushauri. Mimi huwa ninawapa kwenda kusoma Wakorintho wa kwanza 13. Pale kuna kanuni. Wakorintho wa kwanza 13 kuna kanuni. Na ambazo hizo Chris nafikiri ndio ambazo kama katika familia tukiziangalia, na mwisho wa yote ukiangalia, ukifurukuta ukaenda kushoto kulia, bado inarudi katika yote upendo. Nikawa najaribu,
Tunaweza kuangalia hizo kanuni Kristo, tuangalie ili mtazamaji
Yeah. Yeah.
tunaweza tukaangalia.
wetu aweze kuona hizi kanuni, kwa sababu unajua wakati mwingine tunaposoma neno la Bwana watu wanafikiri kwamba tunasema tu mambo haya, majibu yote yako kwenye Biblia, na ni vizuri kusoma mambo haya na kuangalia kabisa Mungu anasema nini katika sehemu hiyo.
Yeah. Sawa sawa.
Haya. Ili
Wakorintho wa kwanza 13.
Yesu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Hata niseme lugha ngapi? Fungu la pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hapo nikajiuliza, yani naweza nikaiambia milima toka, lakini sina upendo, yani nzito, nikafanya mambo makubwa, nikisema nikifanya hivi kitu kinageuka.
Unaweza kuwa na imani nzito.
Nikajiuliza, huo upendo ni kitu gani? Huo upendo ni nini? Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, ha? Kama sina upendo hainifaidii kitu. Yaani mimi kuungua nimetoa. Kwa hiyo kuna kutoa vitu kwa watu kama huna upendo. Sasa upendo ni nini? Fungu la 4 anaanza kutuambia huo upendo ni kitu gani.
Baada ya kuweka misingi kuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya kama una upendo wewe ni bure.
Bure.
Sasa upendo ni nini?
Sasa huo upendo una vitu gani? Hivyo ndio checklist yangu na yako. Na hata sasa hivi tunajikumbusha pia katika maisha, kwa sababu na sisi ni wanandoa. Kama hivi vitu havipo, basi turudi tumrejelee Bwana atusaidie. Moja, fungu la 4, upendo huvumilia.
Hiyo ni ngumu.
Hapo sasa.
Ndio upendo sasa, ndio hapo.
Sasa hiyo ndio kanuni.
Sasa
Ndio kanuni. Hiyo ni principle, sio hisia.
tunapofika hapo kwa uvumilivu, unaona tunasema nimevumilia na
Nimechoka.
Nimechoka, siwezi.
nimechoka na mimi imetosha. Sasa huo si upendo.
Kwa hiyo sasa una upendo, sio upendo.
Aha, sasa tuendelee tuone huo upendo huvumilia. Kumbuka Alice anayetoa habari ya kwamba huvumilia ndiye anayesema unayaweza yote
Yeah.
Ni nzito.
katika Wafilipi.
That is so deep.
Kumbuka ndiye aliyeianzisha taasisi ya ndoa. Kwa hiyo hapa huna ujanja wa kucheza mbali na kile kilichoandikwa.
Yaani hii ni kazi.
Ni kazi. Ni kazi. Haya, tuendelee kanuni hiyo
Kanuni.
Kanuni.
kwamba huvumilia. Upendo hufadhili. Kuhudumia.
Huduma.
Fadhili.
Unafadhili, unapatia, unatoa. Upendo hauhusudu, hautakabali.
Ni kutoa.
Upendo haujivuni. Fungu la 5, upendo haukosi kuwa na adabu. Ufanye mambo mambo tu, kwa sababu sasa hana hela, basi wewe usinibabaishe. Kwa sababu hiki kimekuwa, usinieleze hivi. Kwa sababu umepata pensheni yako, hela zimekuja nyingi, unaenda kuoa mke wa pili, yule mama aliyehangaika na wewe, kukosa adabu.
Hiyo ni kukosa adabu. Unamwacha hapo.
Mlianza na nyanya wote. Leo umepata, yeye yule mama hakusoma ili wewe usome. Leo umepata hiyo fedha, unamwacha, unaenda kuhangaika na mengine.
Unamwacha hapo.
Unakosa adabu.
Endelea.
Haya, tuendelee. Hautafuti mambo yake. Hii hapa sielewi na mimi. Hauoni uchungu. Hiyo kanuni.
Na ndio tumeangalia uchungu. Tunakuwa na uchungu sana.
Alafu.
Hauhesabu mabaya, kigongo kingine hicho. Kanuni hizo. Watu wako na vidaftari vya kuandika makosa.
Nakwambia mwaka 90 hata Chris unakumbuka bado kile ana alichokufanyia.
Yeah. Yeah.
Na ameandika kwenye kadaftari, ana ka notebook. Kuna wababa wako na vinotebook kabisa vya kuangalia makosa na kuona tu wewe umezidi. Tarehe fulani tuliongea lakini umerudia tena.
Hata mwaka uliopita ulifanya hivi hivi.
Hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii udhalimu. Eti sasa kwa vile una upendo, mwenzako analeta vitu ambavyo sivyo hapo ndani, wewe ukafurahia hata kama vinatoka kwenye kanuni. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo hufurahi pamoja na kweli, maisha ya kweli, maisha sahihi. Unaenda kuiba, unafanya vitu ambavyo sio vya haki, kwamba ndio upendo, umhudumie mwenzi wako au upendo haufurahii udhalimu. Upendo hufurahi pamoja na kweli. Haya. Anarudia fungu la 7, ni kama fungu la 4 kuweka msisitizo. Na hapa ameongeza na neno kidogo, huvumilia yote. Fungu la 4 alisema upendo huvumilia.
Lakini hapo
Hapa anarudia fungu la 7, upendo huvumilia yote.
yote.
Halafu huamini yote,
Yote.
hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Turuke twende fungu la 13. Sasa basi, inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Kwa nini upendo usitoshe katika ndoa?
Tumemaliza kipindi. Licha ya kwamba bado tuna dakika. Chris, haya maneno mazito. Tukifika hapo tunainua mikono juu.
Mazito sana. Tunainua
Ni kweli, ni
Tunasema
mikono juu.
kweli.
Bwana, Bwana fanya kazi yako.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu unajua hata ukisoma maandiko, hata ukikutana na visa vya maisha ya leo, watu wa Mungu wamepitia pia changamoto nyingi. Unafika mahali unaambia umemvumilia huyu baba, unamkubali na mambo yake, asema kwanza ni mume wangu, ndiye Mungu aliyenipa, nafanyaje? Na ndio amelisababisha labda tatizo la kifamilia, lakini ndio amekuja amefanya mambo yake, amerudi. Unamkataaje? Na wewe umeambiwa wewe ni nini? Ni mwakilishi wa Bwana, amekupa hii kanuni, unaivunjia wapi? Wako wengine mtu ana kesi zake, unakuta hata kitabu kwa mfano cha Hosea, mke ameenda ametoroka, amerudi, baba anarudi tena tena, ikibidi anaenda namtafuta na anaambiwa mke wako.
Ule Hosea na alikuwa nabii. Na
Sasa unasema kama mtu wa Mungu hivyo. Na kuna visa vingine ambavyo vinatokea katika mazingira yetu, ukivisikia unasema aha, jamii kubwa itakuona ni mjinga, lakini wewe kwa sababu ni mtumishi wa Bwana, unamwamini Mungu, unaishi kwa kanuni. Maana watu wataelewaje kwamba unafanya upendo? Hakuna atakayeelewa isipokuwa wewe na Mungu wako ndio unajua hichi ninachokifanya ni kwa sababu Mungu ananibidisha, nafanya kwa sababu ni mapenzi yake. Kwa hiyo ndio nasema kwa watu wa Mungu, kwa wanaomjua Mungu, au kwa lugha nyingine, tukirudi kwenye kanuni za Mungu zinazotaka tuambatane, tuchukuliane, tuvumiliane. Mimi hapo ukiniuliza nitasema kuna mambo ambayo Ana ananivumilia nilivyo kama mimi ninavyochukuana naye na alivyo.
Tunatofautiana, tuna silika tofauti, temperament tofauti, tumelelewa tofauti.
Mm.
Mfano labda nirudi kwangu mimi, familia niliyotoka, baba yangu alikuwa wakati fulani alikuwa minister, sawa. Kwa maneno mengine mimi nililelewa na alikuwa waziri hivyo ni waziri
Mhm.
waziri, naibu waziri, lakini mazingira ninayokulia kama mtoto wa waziri, niliyelelewa kama waziri, yeye anatoka kwenye familia ya mtoto wa mchungaji.
Mm.
Kwa hiyo tunapokutana huku ukubwani, ana vitu alivyokulia navyo na mimi nilivyolelewa navyo. Hata kama kuna safari za maisha zimetupitisha, lakini kuna mambo ambayo yalijengwa wakati wa siamini anachokiamini yeye. Lakini nilipokuja kuamini habari za Mungu na habari za Mungu na injili yake na anavyotutaka, halafu nikakutana na huyu binti, ina maana mimi najifunza kumfahamu na yeye anajifunza kunielewa. Ana temperament yake na mimi nina ya kwangu.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo ya kunasema adjustment. Umewahi kwenda kwenye matatu anakuambia kaa vizuri, kaa square, songa, ingia,
Umesonga, ingia kwa kona hivi.
Songa mtoshane.
kaa ili utoshe.
Mm.
Kwa hiyo hata maisha ya ndoa unatakiwa ufanye kutoshana, lakini katika kutoshana kinachokusukuma ni kanuni, kwamba wewe unaniamini mimi Mungu, vumilia, chukuana na haya, usijivune, fanya unachotakiwa kufanya ili umbariki, kwa sababu Alice na Anna, sisi wote mbele za Mungu ni mali ya Mungu.
Mm. Mhm.
Tunatumwa kama wawakilishi wa Mungu kwa ajili ya mpendwa. Kwa hiyo hata yeye kama anasumbua, Mungu anataka wewe umuonyeshe upendo wa yeye Mungu, unamwakilisha wewe ni ambassador. Kwa
Yaani Mungu akuwekee ule upendo, wewe umuonyeshe ule upendo kwa niaba ya Mungu.
ili huyu atoke huko alikoshikilia mambo yake arudi kumkubali Mungu kwa sababu umetumiwa na yeye.
Amen. Amen.
Ah, ni kazi kubwa sana.
Na ni kazi kubwa halisi.
Mhm.
Na haya mambo hauyawezi wewe peke yako, hata mimi siwezi peke yangu.
Kweli.
Kwa hiyo katika jambo la upendo kutosha katika ndoa ni pale ambapo mimi na wewe tutaamua kujifunza kwa Yesu. Kwa mfano Chris yuko hapo na mimi niko hapa. Na pale hapo naweka mfano, ndipo Bwana wetu Yesu yupo, muasisi wa ndoa.
Mm.
Hapa.
Tunapokutana na changamoto, mimi nikimwangalia Chris katika changamoto, tutazidi kwenda mbali, yeye atasogea huko na mimi nitasogea huko. Lakini tunapokutana na changamoto tukajifunza kwa aliye pendo, nikamwangalia mwenyewe pale na Chris akamwangalia pale, tukaanza kusogea.
Mwenye.
Hii pembe tatu yetu hii itatuunganisha pale.
Mm.
Mimi ninavyoendelea kukaza mwendo, nikimwangalia yeye aliye pendo, anayeniambia vumilia, anayeniambia usikose kuwa na adabu hata kama mtu anakutukana.
Mhm.
Jamii itakuona wewe ni mwenda wazimu. Jamii inakwambia hapana, huo ni ujinga. Lakini wewe kwa sababu ya kile unachokiamini kwamba maisha ya ndoa ni safari ya kiroho, jinsi unavyochachama, unavyong'ang'ana na Mungu wako, nisaidie niwe mtendaji wa neno na si msikiaji wa neno, ndivyo utakavyosogea na mambo yatakaa sawa, kwa sababu wewe mtazamo wako na msisitizo wako ni kwa Bwana mwanzilishi wa ndoa, kujifunza kwake ili uende salama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangaliana hapa tutatengana, ataendelea kwenda mbali. Kwa hiyo salama yetu tujifunze kwa yeye anayetufundisha kuvumilia yote na vumiliaje. Kwa hiyo nataka kusema hapa, usikae kizembe, usikae kijinga, utauawa kweli.
Mm.
Kuna unapigwa, unauawa, hayo yapo, manyanyaso yapo, ni kweli yapo. Utayavumiliaje? Hapo kuna tofauti mbili. Yuko yule anayevumilia kwa kutaka watu wamsikie huko, mimi jamani nateswa, vikao vinakaa na nini. Utapiga kelele huko, utaenda na kelele itaendelea kuenda mpaka hata mkitaka kurudiana unashindwa namna ya kurudiana kwa sababu umeshayatangaza mno. Yupo mwingine ambaye anasema ni kweli ninanyanyasika, lakini mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Sasa leo hapa ni mtazamaji achague. Sisi tunajadili tu, ila wewe unajua mwenyewe kuchagua nichukue njia ipi.
Mm.
Huyu muasisi wa ndoa anasema inawezekana. Kwa hiyo ukikaa kizembezembe kweli utauawa humo ndani ya ndoa, Mambo yatakuwa magumu. Kuna akina baba wananyanyasika pia. Maana sengine tunazungumza tu juu ya akina mama, lakini kuna akina baba wana wakati mgumu kwa
Yeah.
Mm.
sababu hana hela, hana kipato, analishwa mara moja. Anaambiwa wanaume wenzako wanatafuta hela, wewe kwa nini umekaa hapa? Labda amepata kisukari, ameugua. Yaani kuna akina baba wanapitia wakati mgumu, na bahati mbaya sisi akina mama tukipata hela tunahitaji sana roho wa Mungu. Wakati mwingine tuna maneno magumu na kunyanyasa kwa sababu tu una kashilingi kadogo.
Mm.
Lakini tunapojifunza kwa Yesu siku zote lazima tushuke chini, tuwe wanyenyekevu.
Mm.
Na Mungu ameweka utaratibu katika hata maisha ya ndoa. Mume atajifunza kwa Yesu, ndiye kichwa chake. Halafu mimi kichwa changu nani?
Yeye na
Mm.
Sasa kama huyu kichwa chake ni kibovu, hakikushika pale kwa Yesu, si mimi huku ni tabu zaidi kama hakushikana na Yesu.
Mm-hmm.
Akishikana na Yesu, kwa sababu anaongozwa na Yesu, hata na mimi kichwa changu kitapona, nitakuwa sawa kwa sababu ninajifunza kwake. Kwa hiyo ninaliangalia hivyo Alice.
Mm.
Tusikae kizembe, tuna kazi ya kurudi kwa Bwana. Maisha ni magumu, ndio, changamoto zipo, yuko Mungu.
Amen. Amen. Tunaelekea kumaliza Chris, katika kumaliza ili tuweze kufunga kipindi.
Oh, naona muda umekimbia kweli.
Muda umeisha.
Niseme tu hivi, kuna mifano mbalimbali ambapo watu namkuta jamii inamwambia mwenzi wako amechepuka, amekuwa na mpango wa kando, lakini yeye anapolia na Mungu wake inamsukuma kuendelea kukaa na mke wake.
Uh-huh. Mm.
Kwa mfano, kuna mifano ambayo unakuta ili kimetokea kilichotokea, baba alisafiri labda kwenda masomoni kwa muda mrefu, lakini huku katika mambo ya kuhangaika na maisha mama akapata mtoto.
Mm.
Wako watu ambapo akifika anasema na huyo niliyemkuta naye ni wa familia yangu. Sisi jamii kubwa tunasema huyu kichwa chake kina matatizo, lakini yeye ameona ya kwamba hili limetokea kama ajali. Wamekaa wamezungumza, haukuwa mpango, lakini matatizo na kama mwanadamu yoyote akafika mahali akaanguka.
Mm.
Huyu baba hakumtupa, amekaa naye kwa sababu anampenda. Anasema mimi huyu ni mke wangu, kwa sababu ni mke wangu na ninampenda, ndio hapo inasema ni kanuni, amekaa naye.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Unamkuta mwingine unataka kufanya naye, anakuambia mimi kama ametoka nje ndio imekuwa mwisho. Hata maandiko yanasema huvumilia yote.
Huvumilia yote.
Na hata Yesu anatutaka kwamba pale itakapobidi, labda ni kwa sababu ya mambo ya kuchepuka, lakini kwa lugha nyingine, kama itabidi, kama haibidi, si unampenda, kwa nini maisha yasiendelee?
Mm.
Na mtu anasema kwa kweli, na wewe umeipima unaona kwa kweli tuchukuliane. Na ndivyo inavyokuwa hata kwa baba wengine, sasa unamvumilia mwanaume wa hivi, ndio tena anakuja ameshika mkono, mama, ajali ilitokea, huyu naye ni mtoto wako, naomba umlee, na mama anakaa naye na maisha yanaenda, na huoni tofauti kati ya huyu aliyeletwa na watoto wengine.
Mm.
Kwa nini? Kama alivyosema Ana, nguvu ya kuyafanya haya ni mahusiano ya muhusika na Mungu, yanampa nguvu ya kustahimili.
Mm. Amen. Amen. Mambo mazito hayo. Kwa kweli tunaweza kuongea mpaka jua litue, lakini upendo ndio kigezo muhimu katika ndoa zetu.
Yeah.
Ningependa kumkabidhi Ann fursa nzuri ili aweze kumwombea mtazamaji aweze kuwa na kigezo hiki muhimu cha upendo katika jamii.
Baba yetu, tunakushukuru kwa kipindi hiki kizuri ambacho kimetubariki sisi wenyewe kutafakari juu ya jambo kubwa la upendo pamoja na mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote alipo.
Mm.
Tunakuomba Mungu, sisi hapa studio pamoja na mtazamaji, ukatupatie upendo wako Kristo, ili maisha yetu na mienendo yetu ikutangaze wewe Mungu.
Amina.
Tuishi tukifurahiana kwa sababu wewe Mungu ni pendo.
Amina.
Basi neema yako itufunike hata pale ambapo kuna upendo ulisambaratika. Kristo, tenda jambo kwa utukufu wa jina lako.
Amina.
Pale mmoja alipochoka, basi tumejikumbusha kwamba tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu.
Amina.
Mm-hmm.
Tubariki sasa na hata milele, tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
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 Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki.
Amen.
Kikubwa katika maisha yetu ya jamii ni upendo.
Amina.
Upendo ni kiungo muhimu na tumeweza kuona katika Biblia Takatifu. Mungu akujalie akuwezeshe.
Upendo si mhemko, upendo ni kanuni. Utakapoishi upendo kama kanuni, Bwana atakuwezesha katika yote.
Amen.
Akutie nguvu, akuwezeshe, akubariki na aweze kuzungumza upendo ndani ya jamii yako. Mungu akubariki sana.